Tuangalie taarifa nyingine ambapo katika kuadhimisha siku ya mtoto wa kike kimataifa, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Murilo Jumanne ametoa wito kwa jamii kuwalinda watoto wa kike na sio kuacha jukumu hilo kwa wazazi pekee. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo yaliyofanyika katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Kamanda Murilo amesema unyanyasaji wa watoto wa kike bado upo japokuwa umepungua kwa kiasi kidogo.
Mwaka 2016 tulikuwa na taarifa za matukio ya kubaka zilizoripotiwa katika vituo vyetu mbalimbali vya mkoa huu 291. Lakini mwaka 2017 matukio ambayo yalitolewa taarifa kwenye vituo vya polisi yalikuwa, yani 2017 yalikuwa matukio 262. Ukiangalia asilimia pale utaona kwamba kuna upungufu wa matukio 29. Upungufu wa matukio 29. Kwa hiyo ukijipima matukio bado yapo na ni mengi, lakini unaweza kuziona jitihada hawa wote, hizi taasisi zote si kwamba zinafanya ngonjera au zinajiburudisha katika hiki kinachofanyika. Unaona kwamba kuna improvement fulani ambayo imefanyika.
Wake meneja mradi wa haki za watoto kutoka shirika la Save the Children amesema jukumu lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanapunguza vitendo vya ukatili wa jinsia kwa watoto, huku baadhi ya watoto wa kike waliohudhuria maadhimisho hayo wakibainisha changamoto wanazokabiliana nazo.
Mtoto wa kike tunamlinda na nini? Tunamlinda na ukatili wa aina zote ambao unaweza kuonekana kwamba ni changamoto kwake kufikia malengo yake ya kimaisha kama mtoto wa kike. Na changamoto nyingi zinazotambulika ni ukatili ambao unamkabili katika maisha yake kama mtoto wa kike, ambao katika namna moja au nyingine inakuwa ni changamoto ya kumzuia kutokufikia malengo yake. Na sisi tunaamini kwamba ukatili unazuilika, ni jambo ambalo linazuilika na ni jambo ambalo linaweza likaondoshwa kwenye jamii zetu.
Kwa siku ya leo nawashukuru Save the Children kwa kufika hapa, kwa kutuwezesha kuweza kujua jinsi ya kupata haki za wanawake hata kwa wasichana.
Sisi kama watoto wa kike tunapitia changamoto nyingi ambazo ni kukosa haki ya elimu, ukeketaji, ndoa za utotoni, ambazo sisi watoto wa kike tunashindwa kufikia malengo yetu kutokana na hizo changamoto.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndivyo jinsi tunavyohitimisha habari za mikoani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea habari.